Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Aba, alhamdulillah rabbil alamin. Basi tumo katika kuendelea kuwazungumza wanazuoni, na leo hapa tunazungumza moja katika mwanazuoni huyu Alhabib bin Abubakar bin Abdallah bin Talib Al-Attas ambaye alizaliwa Hijra 1216 katika mji wa Hadhramaut. Huyu alikuwa mmoja katika mwanachuoni mkubwa sana na anatoka katika aila ya wachamungu mawalii, kuanzia babake na babu yake wote walikuwa wanazuoni wakubwa kubwa sana, na hii nasabi yao inatoka katika inafika inakwenda mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ikawa maarufu ni katika ukoo wa Albalawi ambao nasabi yao inafahamika ulimwengu mzima. Lakini pia yeye ni mmoja ni mjukuu wa walii mkubwa katika mawalii wa Hadhramaut ambaye habari zake zimeeleza kila pembe dunia, ni Habib Omar bin Abdurrahman Al-Atas Allah arham, ambaye ndiye alitunga uradi maarufu unaosomwa kila uitwao Ratibu Atas. Uradi huu pia unasomwa Zanzibar kwa pamoja katika msikiti wa Jibril maarufu julikana, ambao wale ambao wako Zanzibar. Kwa hivyo huyu ni mwanachuoni mkubwa sana, alizaliwa na katika ukoo mkubwa huu tukawa tunazungumza wa masharifu hawa ambao aila yao imekwenda inafikia mpaka katika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alilelewa katika malezi ya kidini na uchamungu na babake na kusomeshwa na babake vile vile, na ana mashekhe kasoma kwa mashekhe mbalimbali ambao siwezi kuwamaliza wote kama Al-Habib Muhammad bin Abdullah bin Kutban, Al-Habib Abdullah bin Hussein bin Tahir, Al-Habib Abdullah bin Hussein Al-Bafiq. Hawa katika wazuoni wasoma na wengi ambao katika wanazuoni alipitia kwao kusoma, na vile vile ana wanafunzi vile vile ambao wanajulikana vile vile maarufu kama mwanawe mmoja alikuwa Al-Habib Salim bin Abubakar bin Habib bin Abubakar, vile vile kuna Al-Habib Hassan bin Ali bin Jafar Al-Atas, vile vile kuna mwanafunzi wake mwingine vile Al-Habib Ali bin Salim Al-Jal bin Suleiman Abdul Bakar bin Salim. Hawa ni katika wanafunzi wake na wako wengi vile vile, siwezi kumaliza katika wanafunzi. Kwa hivyo huyu mwanachuoni alikuwa katika mwanachuoni mkubwa sana na akafanya kazi kubwa sana, na hapa hawa wanazuoni kama tunazungumza kwamba walikuwa katika family ya wachamungu na mawalii. Hapa tunapozungumza mawalii vipi, uwalii, watu wanapata uwalii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mtu huwezi kumjua walii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa kuna watu wenyewe hawa ndio wanajuana makarama yao, mambo yao wanayofanya, ambayo hata huyu tunazungumza baba yake alikuwa na karama kubwa sana. Sasa yeye akimwangalia mtu uso wake anamjua huyu mtu aina gani. Hawa watu, huu ni uchamungu, uchamungu uliokuwa mchamungu mkubwa sana. Na visa vya mawalii kimetokea kimoja, si mbali sana tusende hivi karibu miaka 30 haifiki, kimetokea kisa kimoja Madina. Hichi kisa kuna mtu mmoja alikuwa akifanya biashara, ikawa biashara zake zikawa hazimwendei uzuri sana. Basi akawa anafanya kila aina amali, anakwenda kwa wanazuoni mbalimbali kwa swali, lakini kila analofanya haliwi. Basi hadi akamwota Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nenda Yemen katika mji fulani fulani kuna mwanachuoni fulani fulani, huyo mwanachuoni atakupa atakusolve problem uliokuwa nayo wewe. Yule akashtuka na usiku akashtuka. Kamuota Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia nenda Yemen. Akasema vipi hapa Maka na Madina kuna wanazuoni kubwa, mimi nende Yemen? Long distance kafanya nini kote huko? Almuhimu ndoto ya Rasul sallam ya kweli, akafunga safari akaenda mpaka Yemen, akaingia katika ule mji, akaenda kumuuliza yule mtu mpaka akaonyeshwa nyumba yule mtu anapokaa. Alipokwenda katika ile nyumba mtu kuoneshwa, akampiga hodi, akaingia ndani. Basi yule alikuwa mwana mmoja katika wanachuoni mkubwa sana, ndio hao wenye makarama mawalii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi alipomwona tu alamtolea salamu, akamwambia alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Rehma zimteremkie Mtume Muhammad sallam alokutuma uje hapa. Tazama hapa karama na makarama. Akashtuka, huyu mtu kajuaje? Akamwambia kaa kitako. Akakaa pale, akamwambia wewe una matatizo fulani fulani. Anamaliza mambo yote. Tazama watu hao walikuwa wacha Mungu na makarama, sio kutazama mabao na kuwadanganya watu. Nafahamu. Akamwambia wewe unafanya amali sana nzuri zote unazifanya, lakini kuna amali moja huifanyi wewe. Akamwambia jambo gani hilo? Akamwambia wewe huamrishi mema na kukataza mabaya.
Siza mambo hayo, uamrishi mema, ukataza mabaya. Na huu umma Allah subhanahu wa ta'ala kauita umma bora, si kwa sababu ya kuswali, si kwa sababu ya kufunga, si lolote. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuntum khayra umma ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf. Huu ni umma kuamrisha mema, kukataza mabaya. Umewacha sasa hii kazi umeacha, ndio maana mambo yako barikia, rejea, ingia katika kulingania watu, mambo yako yatarudi kama kawaida. Tazama haya makarama ya mawalio kubwa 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 hawa walivyokuwa mambo wakienda na ndoto za Mtume Muhammad sallam anamwendea akishajua nini kaja kufanya hapa. Haya ni makarama ni ya kweli. Na hawa wanazuoni mambo wakifanya makarama ni ya kweli. Basi kwa hivyo huyu mwanachuoni tunazungumza ni katika mwanachuoni mkubwa, ni kuzungumzwa tarehe zao na tunazungumza ili zikumbukwe, zitajike. Wanachuoni kama tunazungumza ni warithi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatukosi kitu katika kuwataja. Ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala Qur'ani kateremsha anataja anbiya salamu wake wote kataja ndani. Je, kuwataja warithi wake jambo zuri vile vile tunajikumbusha kuwataja. Tunakiruki kuwataja wanachuoni, unaingia katika Qur'ani, unaingia katika sunna za Mtume Muhammad sallam. Hii ndio raha iliyokuwepo. Kwa hivyo tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarehemu wanazuoni hawa pamoja na jamii muslimini. Amin amin. Sallallahu sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.